We subira, mdogo wangu wa damu, nyumba Kimbende na kati ya Muhoro. Ay. Wetetola niki, wetetola niki, letetola kilele, letetola mpunga. Sikia kazi ya babu hii, Abdallah Charo. Umehamisha vikazi, maneno kumpa.
Bana, karibu sana kwenye Bona TV, kubwa zote ambazo zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani, sio sehemu nyingine ambapo unaweza ukawa unazipata. Inawezekana ukawa unajiuliza masuala mengi kuhusiana na nani ambaye niko naye leo, ila swali ni moja. Je, umekuwa ukifuatilia tamthilia za kutoka hapa nyumbani? Zipo nyingi amekuwa akionekana, lakini mimi binafsi nimemtafuta kwa ajili ya tamthilia ya Kombolela. Kule ndani anaupiga mwingi. Kama umekuwa ukifuatilia, basi Malkia Mweusi ambaye anatikisa kwenye bendi ya Dunia Ndogo Modern Taarabu kule ndani, inawezekana unataka kumfahamu nje ya Kombolela na sanaa yake, anakuwaje, maisha yake halisi, kazi kwa ujumla pamoja na familia. Niko naye Malkia Mweusi kwenye Bona Exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid. Mambo,
Poa.
uko vizuri?
Niko vizuri.
Okay, kuna mtu anatuangalia kwa majina halisi ambayo yanapatikana kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Unaitwa nani?
Kwa majina halisi naitwa Mardhia Ramadhani Baraka Msilwa Manyema OG.
Okay. Manyema ni baba na mama, si ndio?
Baba na mama.
Okay. Kwenye sanaa kabla ya kukuona kwenye Kombolela, yani ulianzia wapi? Ilikuwaje yani? Ili kwamba hauigizi wala huna hata mpango, alafu baadaye ukajikuta tu umeingia. Ilikuwaje?
Kiukweli mi kwenye sanaa sijavamia. Kwa sababu sanaa nimezaliwa nayo. Nimeanza kuigiza tangu nikiwa mdogo nyumbani kwetu. Nimewaigizia sana nyumbani. Lakini malengo yangu nilikuwa natamani siku moja nataka kuja kuwa msanii mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nikasema siku nikipata chance, Mwenyezi Mungu akinijalia, nitakuja kuonyesha uwezo wangu. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa na ndoto hizo, nilikuwa bado niko nyumbani kwetu, mkoani kwetu kwa Kigoma. Pia huku Dar es Salaam kuna familia, lakini nilikuwa nalilia sana natamani nije Dar. Lakini ndoto za kuja Dar nilikuwa natamani nikija tu Dar, mimi nije niigize, nije kuwa msanii mkubwa, kwa sababu ukiwa vijijini kule hata kama una kipaji hakuna ambaye anaweza kukuona. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikapata chance ya kuja Dar es Salaam, nikafikia kwa kaka zangu. Ndipo nilipoanza kutafuta makundi ya sanaa yako wapi. Japo kwa nyumbani walikuwa bado hawajaamini hichi ambacho nachotaka kukifanya, kwa sababu wao wakaniambia bwana, Dar es Salaam ni kubwa, mambo ni mengi, sanaa ni uhuni, unaweza ukaja ukawa muhuni na wewe ni mtoto wa kike. Vitu vikawa ni vingi, wananivunja moyo. Lakini namshukuru Mungu nilipambana kutafuta wapi kuna kundi. Kipindi hicho siku hizi makundi hakuna. Kipindi hicho makundi Kinondoni yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo nikaenda, kuna kundi moja lilikuwa linafanya hapo Kinondoni, Manyanya, Chadema, ofisi ya Chadema. Nikaenda pale nikajiunga, nikafanya fanya hizo lingulingu, lakini sasa nikawa sijatimiza ndoto zangu ambacho kitu nakitaka. Akatokea mtu pale pale akaniambia kuna kundi linarusha mchezo kwenye TV fulani, nafikiri lile litakufaa. Basi sikuchoka, nikaenda nikalitafuta hilo kundi, lilikuwa linaitwa Jakaya Theater, ambao mkurugenzi alikuwa ni David Mponji Sinza. Kwa hiyo nikafika pale, kulikuwa na utaratibu mrefu sana. Kuna masuala ya kiingilio, sijui kujaza fomu, kuna kufanyiwa interview, je, unaweza kuigiza? Lakini namshukuru Mungu interview yangu mimi ilikuwa ni nyepesi, kwa sababu mimi nimeanza kuigiza tangu nikiwa mdogo. Kwa hata nilivyopanda pale stejini siku ya kwanza naambiwa stand by action, nikaonyesha tukio ambalo ni kubwa sana. Mwalimu alikuwa anafundisha pale akaniambia, dada wewe ni msanii mkubwa sana, una kipaji kikubwa mno. Mwenyezi Mungu akujalie, ukikomaa hivyo hivyo utakuja kufika mbali. Basi safari yangu ndio ilianza hapo, nikabahatika nikapata nafasi, japo hazikuwa kubwa sana, nikawa naruka kwenye hiyo channel. Kwa hiyo watu wakaniona, ndo huko huko nilikuwa siitwi Malkia Mweusi wala nilikuwa siitwi ya Biba Cholage. Huko walikuwa wananiita Pepeta. Ndo safari yangu ilipoanzia hapo. Lakini kuigiza rasmi nimeanza tangu nikiwa mdogo, nimezaliwa na kipaji changu.
Okay. Mi binafsi nimeanza kukufahamu kupitia kwenye saluni ya Mama Kimbo na Kombolela sasa hivi. Na ukizingatia muhusika labda wa zile kazi mbili ni mmoja. Labda safari ya kukutana na muhusika ambaye amezitengeneza zile filamu nani tamthilia mbili ilikuwaje, na kucheza kwako kwenye Mama Kimbo ilikuwa vipi, ugumu, na mpaka tena tukakuona amekuja na wewe kwenye Kombolela?
Da, kiukweli kwangu kwanza ilikuwa ni surprise. Kwa sababu mara ya kwanza mimi kuonana naye anaitwa Abduli Juma Usanga. Kuna msanii anaitwa Saidi Zuberi maarufu kama Kimbembe, yule ni mdogo wangu, tulikuwa wote katika hilo kundi la Jakaya. Yeye ndo akaniambia, sister, kuna mtu anaitwa Abduli ana kazi zake, kwa hiyo anahitaji kufanya kazi na wewe, nitakukutanisha naye ukaonane naye, lakini sharti lililopo kutakuwa na interview. Interview itafanyika wapi? Kwa Zamaradi Mtetema. Kwa hiyo kama umeona Zamaradi aliposti, kwa hiyo natakiwa mwende huko mkafanywe interview. Kama ukipita dada yangu, basi unaweza ukapata nini? Nafasi. Kwa hiyo nikaenda kwa mara ya kwanza, naenda sasa kuonana na Zamaradi. Zamaradi alikuwa pamoja na Abduli huyo. Ndio mara yangu ya kwanza mimi kumuona. Lakini bahati nzuri nilivyokutana naye akaniambia, dada, napenda sana kipaji chako, nimeanza kukufuatilia muda mrefu. Na yeye alikuwa ananiita kwa hilo jina la Pepeta. Na jambo langu nataka tufanye, Mwenyezi Mungu akitujalia tufanye, ni jambo lina ukubwa mno. Umeona, utafika mbali na uwezo wako watu wataenda kuuona zaidi na zaidi. Kwa hiyo nilifanywa interview pale. Baada ya kufanywa interview kwa ile kazi yake yeye, kwa muda huu hatukuanza na hiyo saluni ya Mama Kimbo. Zamaradi alikuwa na jambo lake, alikuwa na series yake ya dada wa kazi, ikabidi Zamaradi akaanza kunitumia yeye hiyo dada wa kazi ambayo ilikuwa inarushwa YouTube. Baadaye Abduli ndo akaniita, bwana, kuna saluni ya Mama Kimbo, kuna mtu nataka umcheze Habiba Choragi. Kiukweli yani sikufichi, kwangu ilikuwa ni ngumu kwa sababu hata walimu ambao wamenifundisha mimi sanaa, kile nilichokifanya kwenye saluni ya Mama Kimbo sijawahi kufanya stejini hata siku moja. Namwambia Ticha Abduli, mimi nitaweza kweli? Akaniambia unaweza, na kuona unaweza. Nikasema sawa, kwa sababu sijawahi kufanya hizo za mcharuko, sija za kufanya hivyo, sijawahi. Nilichokifanya, nilipopata script nikaenda nikaisoma, na tabia moja mwenyewe nasemaga nazama. Nikaenda nikazama kama siku tatu hivi, nikamsoma huyo Habiba Chorage, nikawa nishamuelewa. Nikarudi nikamuuliza, huyu Habiba nimemuelewa yuko hivi, yuko hivi, yuko ndivyo alivyo. Akaniambia ndio yuko hivyo for my dada. Basi nashukuru Mungu, siku ya kwanza tunashuti episode ya kwanza, mimi nilikuwa sijiamini. Je, nitaweza? Kwa sababu sijiwezi hayo mambo mimi ya Uswahilini. Lakini nilivyofanya tu, uweze amini, ile episode ilivyoruka, Habiba Chorage, Habiba Chorage, Habiba Chorage, Habiba Chorage. Basi nikajikuta nimeishi sasa katika ile character. Mwenyewe akaniambia, umeona ulikuwa unahofia bure, lakini mimi ninakuona. Abduli ana kitu fulani hivi. Wewe unaweza ukawa hujijui, lakini yeye anakuona kwamba huyu mtu anaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo tukafanya saluni ya Mama Kimbo, japo mimi sikuwa meni. Wenyewe wanasema tulikuwa ni watu ambao tuna wasupport kina Mama Kimbo na Kimbembe. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akasikia dua zangu, watazamaji wakanipokea kwa ukubwa mno. Saluni ya Mama Kimbo ikaenda ikanipeleka juu. Kwa hiyo alivyokuwa na kazi yake ya pili ya Kombolela, alisema nitachukua baadhi ya wasanii wa Mama Kimbo, lakini wengine sitowachukua. Kwa hiyo akaniambia, maidada, kuna jambo langu, kuna Kombolela, hiyo utacheza mama bendi, mwimba taarabu. Kwanza alivyoniambia hivyo nikaanza tena kushtuka, nikamwambia Tisha Abdul, unapenda kunisurprise kila siku. Mimi nayo mambo ya taarabu wapi na wapi? Akasema mimi nakuona unaweza. Basi nilivyopewa script ya Kombolela nikabutua, na ndo kama hivyo unavyoona. Mwitikio umekuwa ni mkubwa mno mno. Mama Kimbo niliwakamata watu. Tunaweza kusema katika watu 1000 Mama Kimbo nilikamata watu 800. Lakini Kombolela nimekamata watu, yani kwenye hiyo 1000 nimeongeza na 1000 nyingine, ni watu zaidi ya 2000. Imekuwa ni kubwa mno mno mno. Kwa namshukuru Abduli, naweza nikasema ni producer ambaye ananifahamu.
Kwenye kuigiza Kombolela, ugumu haswa tokea mmeanza kuigiza hadi sasa, wapi uliwahi kuiona hii sini bwana ilikuwa ni ngumu lakini nilifanya kwa sababu tena ndo nipo kwenye Kombolela?
Kiukweli sini ambayo ilikuwa ni ngumu kwangu ni episode ya kwanza kabisa mimi naanza kuruka. Natakiwa niimbe. Lakini script inasema kwamba mimi natakiwa niimbe ila sijui. Sio, umeelewa? Hapo kuna vitu viwili tofauti.
Uimbe alafu hujui.
Niimbe lakini sijui. Sasa ikawa inanipa wakati mgumu kwamba ina maana kama natakiwa niimbe afu sijui, maana yake nikiimba nikapatia nimetoka nje ya character. Kwa hiyo natakiwa niimbe ni haribu haribu. Wakati huo mimi masuala ya taarabu sio mzoefu. Nikasema Mungu wangu itakuwaje? Ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu. Lakini namshukuru Mungu ndo sini ambayo mashabiki wangu walianza kunifuatilia kuanzia pale.
Maneno yale ambayo unakuwa unayatoa kwenye scene zilizokuwa unacheza, unavyomjibu Chiku na nani. Yale maneno uhalisia uko nayo ama ndo unameza kwenye script?
Yale maneno kuna script inakuja na maneno yake. Lakini tunasema msanii unatakiwa uwe na jicho la tatu, mwenyewe ujiongeze. Umeona? Kwa hiyo kuna maneno mengine najiongezaga mwenyewe. Ya kwenye script hapo, lakini kuna mengine nafanyaje? Najiongeza mwenyewe. Sasa ukiniambia kabla hatujashoot, ukaniambia hapa utaongea nini na nini, siwezi kujua kwa kweli. Kwa sababu msanii na kamera ni kama pete na kidole. Msanii kama kamera haijawaka, ukimwambia hapa utafanya kitu gani, anaweza akajua atafanya kitu gani. Lakini ukishaniambia stand by action, maneno yanapotoka sijui hata yanatokaga wapi. Lakini mengi nakuta kwenye script, lakini naongezea na chumvi zangu, basi mambo yanaenda.
Kuna uhalisia ama mavazi ambayo unayavaa, unakuwaga sana unavaa kama dera na makofia hivi. Ni Kombolela wenyewe inakutaka uvae vile ama ni wewe mwenyewe umeamua?
Swali zuri sana kwa sababu hayo maswali nimekuwa nimeyapata mengi. Iko hivi, mimi nilipewa tu script nikaambiwa utakuwa mwimba taarabu. Sasa msanii unatakiwa ufanye utafiti. Kwanza nikaanza kutafuta zile CD za waimba taarabu wakoje. Nikawaona wanavaaga hivi. Lakini nikasema mimi binafsi sipendi sana kufanana na watu. Yaani napenda kujitengenezea kitu fulani niwe gumzo. Ndio sifa ya msanii. Si umeelewa? Kwa hiyo nikasema mimi ni mwimba taarabu, nitokaje? Nikakaa chini nikabuni mwenyewe. Yale mavazi jamani, wapenzi watazamaji ambao mnaona navaa kwenye Kombolela, hata vile vijola ambao nilikuwa navaa kwenye Mama Kimbo nimedesign mwenyewe. Kwa hiyo unaangalia tu kwamba nikishasoma script yangu naielewa. Nikasema hapana, nataka nitoke kwa mfumo huu hapa. Kwa hiyo ndo nimedesign yale maguderi na zile kofia, ina maana nashona mwenyewe, ile ni akili yangu mwenyewe inatoka wapi? Kichwani. Ili niwe tofauti na wengine.
Kwa zile ni nguo kwa ajili ya kushoot. Leo ukiingia location unavaa makofia yako, nje ya kofia, nje ya location hamna makofia.
Yale makofia ni kwa ajili ya Kombolela tu. Ni kwa ajili ya Malkia Mweusi yale makofia.
Okay. Wakati nafanya interview na Chiku kuna siku alisema kwenye wakati mnaigiza ulimwambia neno, yani alichukia kweli, ulimwambia ana shape ya Simtank. Hiyo ilikuwepo kwenye script ama uliongezea?
Shepu ya Sinteki iliandikwa kwenye script. Lakini nafikiri ilimuuma zaidi namna nilivyokuwa naiwakilisha. Kuna wakati msanii unatakiwa unapocheza msome mwenzio na wewe ujisome upoje. Kwa hiyo kama tunapewa sini za kupeana mafumbo au ushari, lazima uivae ile character kweli ili mwenzio aingie. Ni kweli kile kipande nilimuona alikasirika kweli. Sasa acha hicho tu, vipo vingi. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati ukiwa unacheza na mwenzio, director kaisha kuambia wewe unatakiwa ujishaue, huyu akasiriki. Kwa hiyo ina maana ukiona umefanya kitu yule hajakasirika, maana yake haujatendea kazi ulichoambiwa. Kwa hiyo yule mimi nikiambiwa ni mchambe na mchamba kweli. Kama ukiangalia wiki hii na ukuja kuna sehemu nimemchamba nikasema ana shepu ya kiboko. Kama vile mimi kuna wakati wanasema mimi mweusi. Kama kuna kumbuka kuna kipindi nilikuwa na chambo naambiwa mweusi kama usiku wa alfajiri. Au mweusi kama lami. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Umeona, lakini vile tunakuwa tu tunaigiza, baada ya hapo amani inafanyaje? Inaendelea.
Labda nje ya kushoot ukikala Chiku mnapiga story au anachukulia vile vya kwenye kuigiza kama time kama vina ukweli?
Chiku mwanangu sana sana sana, tunapiga story vizuri, tunapendana. Tena ukitukuta utasema sio wale watu ambao wanaigiza. Kwa sababu tuko kazini. Na ukiona msanii unaigiza naye, si ni ya kuchambana au ya kupigana.
Akamaliza shooting akakasirika, huyo sio muigizaji. Huyo anapenda sanaa kwa sababu kuna msanii na mpenda sanaa. Lakini msanii kabisa mwenyewe original, mkimaliza kushuti hawezi kukasirika. So pale mpo kazini.
Sawa. Hii Malkia Mweusi na jinsi ambavyo unawatreat wale wasanii wako kwenye bendi inakujengea picha gani nje yani? Sasa ndio uko mtaani unatembea hivi Mwananyamala sijui wapi wapi. Watu wanakuchukuliaje?
Kiukweli kuna watu nawaboa. Kuna watu na wauzi mno. Kwanza ile tabia kuwa najishaua nafanyaje, kuna watu wanasikia hasira. Yaani angekuwa mzuri huyu. Yaani anajishaua, kuimba kwenyewe hajui, watu wanasikia hasira. Lakini ukiona watu wanasikia hasira maana yake ujumbe umefanyaje? Umefika. Lakini kwangu mimi inakuwa ni changamoto kwa sababu kuna watu wamesahau kama mimi naigiza. Yaani kuna watu wanajua ndo nilivyo. Kwa hata naweza nikaenda sehemu hivi, jamani nawaambia watu jamani sasa hizi habari zenu, umeona anajishaua kweli huyu. Yaani mtu kasahau kama kule nafanyaje naigiza, umeona? Kwa hiyo inanipa wakati mgumu kiukweli kwa sababu kila mtu anasema la kwake.
Tukio gani labda nje lilitokea kwa kutokana na kujishaua kwako alivyohisi kwenye movie na mtaani ikawa hivyo, labda likakuboa mpaka ukasema mbona kama sasa hapa too much sasa?
Yaani sijaelewa.
Yaani kutokana na kuigiza unavyojishaua kwenye Kombolela, labda ulitokea mtaani ama sehemu tu yoyote ile, watu wakakufanyia kitu ambacho hukupenda kwa sababu wanahisi kwamba tabia ya kwenye Kombolela unayo hadi mtaani.
Kiukweli hilo tukio sijawahi kukutana nalo kwa sababu mimi na kitu kimoja. Nje ya shooting huwezi kuniona ovyo. Yaani mimi kama sipo shooting nipo nyumbani kwangu. Kwangu sikufichi, hata dukani siendagi.
Au ndio kujishaua?
Sio kujishaua, sipendi tu. Yaani ni mtu ambaye napenda kukaa sana ndani. Ndani sana naangalia movie, hivyo nikichoka nalala. Sipendi kuzurura.
Au kwa sababu mtaani kwenu wewe star sasa.
Licha ya star, hata hivyo sinalinda brand.
Okay, kwenye maisha ya kawaida una mume, watoto wangapi na familia?
Mimi na mume wangu na watoto wawili.
Mume wako naye anaigiza ama hayupo kwenye mambo hayo?
Mume wangu aigizi, mume wangu ni producer, cameraman, director.
Yupo naye kwenye Kombolela ama?
Kwenye Kombolela hayupo.
Yeye yupo kwenye sehemu gani anafanya?
Yupo kwenye kazi zake zingine zingine tu, nimemweka kwenye mabano. Sipendagi sana kumtambulisha mume wangu.
Una naye muda miaka mingapi sasa?
Na muda naye na miaka 18.
Kazi yako ambayo unaifanya labda kwake, mawifi zako, wakwe zako wanachukuliaje?
Kwa mara ya kwanza wako walikuwa wanachukulia kama mimi ni kituko, muhuni, najishaua na matumizi ya pesa makubwa. Yaani kwa mfano unamuona Malkia alivyo, nilivyo vile, mavazi nini, nilivyo matashtiti yangu. Kwa hiyo familia ya kiumeni wanasahau, yani wanasahau kama mimi ni muigizaji, kwamba kuna maisha lazima niwe. Kwa hiyo wao wanahisi kama labda najishaua, natumia hela ovyo. Wakati mwingine labda vile matashtiti yale, kama kuna sini zingine unaona anacheza na wifi, kama ukiangalia kwenye Kombolela, wifi yangu ni Mauatego. Sasa kuna wakati mawifi, sio mawifi wa upande wa kwa mume tu, hata nichukulie mawifi wa upande wa kaka zangu, kuna wakati wanahisi kama nawacheza hivi, si umeelewa? Kumbe ile script mimi nakutana nayo, afu lazima niishi kwa sababu mimi ni mwigizaji na ile ni kazi yangu. Sasa mwingine ukimchamba wifi, anaona kama vile umeona ameenda kutuigiza, anajishaua. Yaani vile labda anaona kama tunamkera sana, kwa hiyo ameenda kuigiza mpaka kule. Kumbe kuna maisha ndani ya sanaa na nje ya sanaa. Kwa hiyo changamoto tu ukweli ni hivyo, labda kwamba naonekana sina maadili, kwa sababu ukiwa msanii unakuwa na karakta tofauti tofauti. Kwenye Kombolela utavaa maguderi, lakini kuna kazi zingine itakutaka uvae pensi, uvae kimini, uache mgongo wazi. Kwa hiyo wakwe wanahisi ule ni uhuni. Lakini kwa sasa hivi wameelewa, kwa sababu dunia si ndio ishanikubali.
Sawa, kwa kuigiza vile kwenye taarabu labda imekuvutia ama imekuhamasisha labda hata labda mkimaliza Kombolela nayo jiunge na bendi ya taarabu uimbe?
Kiukweli sikufichi. Yaani sijui Abduli aliwaza nini katika hichi kitu. Tangu alivyoniingiza kwenye ile karakta hiyo ya Malkia Mweusi kwenye taarabu, nimejikuta napenda taarabu.
Na nimeshatengeneza nyimbo zangu hizi mbili. Muda si mrefu naanza kuachia ngoma zangu. Napenda, yani napenda kabisa yani. Kwa sababu nje ya kuimba taarabu, mimi tu nilivyo, nje ya kuigiza, mimi napenda mziki. Mimi napenda kucheza. Yaani mimi napenda kucheza, hata uniambie tufanye mashindano. Mimi napenda kucheza mno. Yaani ni mtu ambaye huwezi ukawasha mziki hapo afu eti mimi nikakaa hivi. Siwezi kama robot. Yaani lazima utaniona najiachia. Kwa hiyo mtu yote ambaye anapenda kucheza, kuimba kwake ni rahisi. Kwa hiyo ndo maana hata hii character ya Kombolela nimeitendea haki, kwa sababu ile midundo inavyopigwa mimi na enjoy kweli. Kwa hiyo baada ya Kombolela kuisha, nafikiri hata kabla haijaisha natoa ngoma yangu muda si mrefu.
Inaitwaje ngoma?
Paka wa madoa, nyie paka wa madoa, macho mlo yako doa, wangu wa mto mdonoa, ilo mkae mkijua. Wananiita Malkia Mweusi.
Nani katunga hiyo?
Hiyo nimetunga mwenyewe.
Malkia kutoka kuimba hadi kutunga.
Hiyo nimetunga mwenyewe kiukweli. Taarabu naipenda na naingia rasmi.
Kwenye bendi lele Dunia Ndogo, ama tutakuona kwenye bendi nyingine?
Ile Dunia Ndogo Modern Taarabu, sijajua bosi atakuwa na mpango gani, lakini akiiendeleza ile nitamshukuru. Kwa sababu na mimi ndo itakuwa kitonga.
Hapo ndio unakuwa malkia wa bendi sasa. Sawa, vitu gani ambavyo unajivunia tokea umeanza sanaa? Bwana, nina gari kupitia jasho langu la kuigiza, nina kiwanja Bunju sijui wapi. Nini ambacho unacho unajivunia?
Da. Mimi sijui niseme ni msanii wa aina tofauti, sijajua ni mshamba au vipi. Ujue kila mtu na namna alivyolelewa. Binafsi sipendagi yani kuweka maisha yangu hadharani. Ujue wasanii tuko tofauti. Kuna msanii akinunua mashuka tu kwake, basi dunia nzima itajua. Hata akija shooting, nimenunua mashuka. Lakini mimi nafanya nini, nafanya kitu gani, huwa sipendi. Lakini kifupi tu ni kwamba tangu nilivyoanza sanaa, tangu nilivyoanza lingulingu mpaka hapa nilipofikia, kuna mafanikio ambayo nimeyapata. Kwa sababu hata watazamaji unaambiwa kusoma hujui picha inaonekana. Ukiniangalia nilivyokuwa mwanzo, ukiniangalia na sasa hivi, hata ngozi yangu, mwili wangu, unaona ni vitu viwili tofauti. Hii ni moja ya kuonyesha kabisa huyu mtu anaenda kupata nini? Mafanikio. Kwa hiyo mafanikio yapo, kuna vitu nimevifanya kupitia sanaa, lakini binafsi sipendagi. Yaani na kiwanja Chanika, sijui na kiwanja Bunju, sijui nimenunua gari, sijui na duka. Mimi sitaki hivyo vitu. Mimi napenda tu nafanya kitu gani, watu wangu wa karibu wataona nafanya nini.
Sawa, ni sini gani ambayo kwenye Kombolela zote ni nzuri, lakini unasema ni kwenye ile sini niliua?
Sasa ninazo nyingi, au ndo unataka moja?
Itakuwa tu iko moja, yani hiyo moja utasema yani ile ile sini, yani ile sini itakuwa ni ile sini tu. Ipi hiyo?
Jamani, sini ambayo naipenda sana ni ile sini ambayo mume wangu amemleta dada yake kwenye bendi. Alafu tumekutana naye nyumbani kwangu usiku, mimi na mume wangu. Yeye kalala, mimi nimesusa kulala nalia. Alafu baadaye anakuja ananiimbia. Ile sini naipenda mno, mno. Naipenda sana.
Kwa nini unaipenda?
Naipenda kwa mara mbili. Kwanza nilivovaa ule uhusika, nilienjoy wakati nacheza. Pili, ujue watu waisha kalili, hususan maproducer wa Kitanzania, sio kwamba nawatukana, ila kuna katabia fulani hivyo walishakalili. Tena watu wanisikilize kwa umakini kwamba ukiwa unacheza mcharuko, labda mtu kaanza kumuona Habiba Cholage kwenye Kombolela, kwenye Mama Kimbo, kwa hiyo anajua huyu Habiba Cholage yeye ni mcharuko tu, hawezi kucheza sehemu zingine. Kumbe yule msanii ile ni karakta kaivaa aliyopewa kwa muda ule. Lakini msanii kama msanii, sifa ya msanii anacheza karakta tofauti. Usianze kumjaji mtu kwamba simpi sini ya Habiba Cholage ya kiofisi au ya nini, ya majonzi ya nini, kwa sababu ulimuona ni mcharuko. Mpe mtu script. Nilichogundua watu wana cast kutokana na akaona kazi. Si umeelewa? Anaenda kuangalia ulichokicheza, aangalie muonekano wako. Muangalie huyu si ndo Habiba, si nilikuwa namtaka mdada mweusi mwenye mwili fulani. Nichukue nipe script yako, Niambia Habiba nataka ucheze shamba, Habiba nataka ucheze mateso, uone nitaweza au siwezi. Sasa ile sini mimi kwa upande wangu niliipenda kwa sababu ni sini ambayo ilienda kuwaonyesha watazamaji na waandaaji wa kazi kwamba kumbe huyu mtu sio kujishaua tu. Huyu mtu ana uwezo wa kucheza serious. Na ukiangalia ile sini tumekaa na lia. Mume wangu anadibembeleza, anamwambia yeye dada yako kaishafika, wasanii watakuwa waniheshimu. Nilicheza mtu mwingine kabisa. Naipenda sana ile sini. Sana.
Sawa, tukiachana na Kombolela, sasa hivi kuna kazi gani nyingine unazifanya ni kipindi hichi?
Tukiachana na Kombolela, kuna hiyo mwanamuziki ambayo inaenda kukaribia kuisha. Pia kuna kazi mpya ambayo nafikiri itaanza kuruka hivi karibuni baada ya mfungo wa Ramadhani, inaitwa Hatia. Itaruka Azam. Hatia tena ile ni series ambayo kwa hao ambao walikuwa wanafikiria mimi siwezi kucheza tofauti, ile itaenda kuwaonyesha kitu, kwa sababu kule hakuna kope, hakuna wigi, hakuna matashtiti. Kule nimecheza karakta nyingine kabisa. Yaani mle nimecheza ni mwanamke ambaye wa dini, lakini ni mwanamke ambaye mtiifu, anamsikiliza sana mume, lakini mume alionaye ni mwanaume ambaye ni mrukaji, tunasema vibaka hao.
Umechezaje?
Lakini ni mwanamke ambaye anapitia magumu. Mle nimelia mno na nina mtoto. Mle nimelia mno, nimecheza sana huzuni. Kiukweli watu wakija kuiangalia ile series katika part nilizocheza mimi, mtu asipolia basi ana matatizo. Kwa hiyo mle nimecheza kitu kingine kabisa. Mle nimekuambia hakuna wigi, hakuna kope, hakuna kucha. Yaani kule hata kufanya hivi hamna. Mle nimeenda kucheza, yani nimeenda kupita mapito fulani hivi ambao watu wakiona watasema ha, kumbe Habiba Cholage ni fundi. Ukimweka kwenye kujishaua yupo, kwa sababu mimi karakta yote nacheza. Kujishaua nacheza, ukiniambia nicheze askari, ukiniambia nicheze mama mjane, nimefiwa na mume, we mwenyewe utafurahi. Ukiniweka sio kwenye mateso na teswa, utafurahi. Ukiniambia nicheze jambazi wa kike, jamani, utafurahi. Uniambie sio nicheze kipofu, mlemavu, karakta yoyote mimi nacheza.
Sawa, tukiwa tunamalizia, kuna kitu mimi nataka kukiona, ama kuna mtu pengine anatuangalia anasema ndo huyu mbona kapoa. Natamani kuona vitu vile kwa pamoja unifanyie. Vile ambavyo unavyojishongondoa, sijui wakati wa kuimba kwenye mazoezi unatikisa kifua, alafu pia natamani uniigizie kama kuna sini moja hivi, rafiki yako alifukuzwa kwenye bendi na mume wako. Alafu unatoka nje kwa kutana na Chiku. Kama ukawa umemshikia kiuno hivi unamfuata hivi na kifua mbele. Ushaikumbuka hiyo? Kwa nilikuwa natamani nione yale matashtiti yako ya kifua afu uniunganishie na pale kama sekunde mbili tu afu tumalize.
Sasa zote hizo si matashtiti, maana yake nje nayo nifanya matashtiti.
Yote matashtiti.
Kwa hiyo nataka tuigize wote, si ndio?
Mimi nakuangalia. Labda mimi nishiriki tu kwamba nimesimama hapa.
Haya. Salehe, unajua na kuangalia tu. Wewe kwangu ni mtoto mdogo, naomba unatakiwa uelewe kwamba mimi ndo Malkia Mweusi, dada mwenye nyota yangu. Naimba kiasi kwamba mpaka chura anajiuliza huyu pacha wangu amejua kuimba lini? Wananiita Habiba Cholage aka Malkia Mweusi, dada mwenye nyota yangu. Ndo hivyo, bendi ndo ya kwangu. Wewe unasemaje? Ha? Unataka nikupe nyingine tena eh?
Na hivi kama uko kwenye kiti mziki unapigwa hivi. Unavyochezaga wewe.
Ah, ile. Najua ulipenda umbo na mengine na mengine kadhalika. Najua ulipenda umbo Salehe na mengine na mengine kadhalika. Kama nimekukosea basi Mungu anisamee. We sauti ya kiume. Ndo ishakuwa.
Okay, ongea na mashabiki zako tumalize.
Kiukweli mashabiki zangu na nawapenda sana. Niwaambie tu kitu kimoja. Hakuna star bila shabiki. Na hakuna shabiki bila star. Mimi naweza nikasema ni msanii ambaye ndo nachipukia. Inawezekana nimeanza sanaa muda, lakini kwa sasa hivi ndo nipo sasa kwenye soko. Bila nyie siwezi kufanya kitu, na ninawaahidi Watazamaji wangu, nitawapa kile mnachohitaji. Na pia mimi ni aina msanii ambao napokea maoni. Kama kuna kitu unaona nimekukwaza, au kama kuna sehemu unaona nimeigiza vibaya, au wewe unaofuatilia kazi zangu kama unaona nashuka kiwango, mimi niko tayari kupokea maoni. Unaweza ukaingia kwenye Insta yangu ukaandika Habiba_Chorage, DM pale ni cheki, bwana Chorage mwanangu siku hizi unazingua bwana, umeshuka kiwango. Bwana Chorage siku hizi unafanya vizuri. Mimi ni aina msanii ambaye napokea maoni. Na kama ukinimisi unahitaji kunisalimia, kuzungumza na mimi, jamani, karibu. Mimi sivimbi. Sivimbi jamani. Bila mimi, bila nyie, mimi ni nani niwavimbie nyie watazamaji? Kweli?
Okay. Asante kwa muda wako. Hai bwana, anaitwa Habiba Chorage, lakini pia Malkia Mweusi. Story ni nyingi na tumepata kumfahamu kiundani zaidi alikoanzia mpaka sasa. Tunamuona akiwa anafanya vyema kwenye tamthilia ya Kombolela. Hii ni Bona TV, mimi naitwa Salai Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid. Next time,